Alhamisi hii nilikuwekea story inayohusisha mapacha wa Nigeria waliokuwa wanaunda kundi la P-Square, Peter aka Mr P pamoja na Paul aka Rude Boy au King Rudy, ambao tarehe 18 walikuwa wanatimiza ama walikuwa wanasherehekea siku yao ya kuzaliwa. Na nikakupa story kuhusiana na Paul kumchana shemeji yake ambaye ni mke wa Peter, Lola, kwa sababu alimpongeza, alipost picha zao mapacha. Hicho ni kitu ambacho hakukipenda. Watu wengi sana mastaa wa Nigeria waliwapongeza mastaa hao. Wengi walikuwa wanapost picha moja moja. Kwa mfano huyu anampongeza Peter peke yake au huyu anampongeza Paul peke yake. Ni wachache sana ambao waliwapongeza kama twins, kama pamoja. Kingine ni kwamba niliona kwa mfano zaidi kwa Peter alisherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo akawa anasherehekea katika mansion yake, na bila shaka Paul naye alikuwa na ya kwake kama hivyo pia, japo hakuonesha picha hizo au video. Kwa hiyo wapo walioenda kwa Paul na wengine walienda kwa Peter, lakini mastaa wengi walikuwa wana share, wanawapongeza separately. Sasa hicho ni kitu ambacho Davido hakijamkalia vizuri, hasa kwa wale ambao anaamini kwamba ni washikaji wa wote wawili, kila mmoja akaenda akachagua, wengine wakaenda kwa Peter, wengine wakaenda kwa Paul. Sasa ameandika hapa Davido akisema, "Yo niggas that went to Peter and Paul's birthday separately. Yo," akaweka maneno hapa ambayo siwezi nikayasoma kwa sababu ni makali na hata hapo unaona nimeyafuta, lakini anazungumza kwamba ni kama tusi, ni kama anawatukana hao watu. Unaona P na kingine inaanza na F, alafu them niggas is twins, kwamba hao jamaa ni mapacha. Not my business but ish hearts I'm angry walai. Kwa anachosema anawaponda wale ambao walienda katika birthday party tofauti tofauti, yani kwa walioenda kwa Peter na kwa walioenda kwa Paul, kwa kutofautisha. Alichosema tu ni kwamba hicho ni kitu ambacho kinamuuma sana, sio biashara yake ama sio mambo yake, lakini hicho ni kitu ambacho kinamuuma sana kwa sababu ni shabiki, I mean P-Square ni legends. Kwa hiyo wasanii wengi wamejifunza mengi sana kutoka kwa Peter pamoja na Paul. Hicho ni kitu ambacho Paul hajakikalia kimya. Apparently amemind. Na katika wote King Rudy ndio yuko karibu sana na Davido, ambaye mara nyingi sana nimekuwa nikiona wakikutaniana kwenye Instagram. Sasa amechukizwa na hiki ambacho Davido amekisema na akaandika, "On what level and what audacity do you have to call my family and friends," lile neno alilotumia, kwamba katika kiwango gani na kwa mamlaka gani unaweza kuwaita familia yangu pamoja na marafiki zangu hilo neno. Unaona? Alafu bro, has it come to this? Imefikia hapo. I'm highly disappointed with you. Nimefedheheshwa mno na wewe. You don't have the right to insult my family and friends. That's, yani kwamba hicho ni ujinga, kwamba huna haki ya kuwatukana familia yangu pamoja na marafiki zangu. Huo ni upuuzi ama ni kitu kibaya. Na katika ujumbe wa pili ambao ameweka Insta story akaandika, akaendelea, "For your information, 90% of those that came to mine still went to his." Unaona kwamba kwa taarifa yako 90% ya wale ambao walikuja kwangu bado walienda kwake. Hajamtaja hapa, lakini anachomaanisha ni Peter, kwamba baada ya kusherekea kwa Paul wakaenda pia kwa Peter kusherekea hivyo hivyo, kwa sababu ni ndugu au ni marafiki zao wa karibu. Same the other way round, kwamba na hata wale ambao walianza kwa Peter pia na wao walienda kwa Paul. And I respect their decision, na naheshimu uamuzi wao. Kwa hiyo amemuumbua hapa Davido kwamba wewe ulichokuwa unataka kusema ni kwamba hawa ndugu zetu, hawa marafiki zetu ambao wamefanya makosa kuchagua sehemu za kwenda kusherekea, waliochagua kwenda kwa pacha mmoja na wengine wakachagua kwenda kwa pacha mwingine. Kumbe asichokijua Davido kwa mujibu wa King Rudy ni kwamba wapo ambao walienda katika zote, walianza kwa mmoja, wakipamaliza kwa mmoja wakaenda kwa mwingine. Ni kwa sababu hayawahusu, na hawa watu wanakaa separately. Zamani ndo walikuwa wanakaa compound moja, lakini sasa hivi kila mmoja anaishi kivyake, kwa hiyo familia ziko mbalimbali. Sasa kwa sababu wao hayawahusu, wameenda katika sherehe kusherekea sherehe zote, na 90% ni wengi sana Karibu wote wameweza kusherekea birthday za hawa mapacha. Hii kitu kikweli ni kitu kikubwa sana, ni jambo kubwa mno ambalo limetokea katika wiki hii ya birthday ya hawa mapacha wa P-Square. Mastaa wengi sana wanaonesha kwamba wanapenda kuona Peter pamoja na Paul wakiwa katika undugu kama ule wa zamani. Watu wanawish sana kuona kwamba kundi la P-Square linarejea kama lilivyokuwa zamani. Hata kama wao hawarejei katika kufanya muziki pamoja, basi wanatamani tu kuona kwamba wanakuwa na ule undugu wao wa zamani na ile beef ambao wamekuwa nayo kwa kipindi kirefu imalizike. Star mwingine ambaye aliweka senti zake mbili ama 2 cents, yani kuongea pia kuhusiana na hili, ni mwigizaji wa filamu wa nchini Ghana Van Vicker, ambaye aliweka ujumbe huu Instagram akiweka picha za mapacha hawa na kuandika, "I think this birthday should be a time to reflect on being a team again." Kwamba nadhani siku hii ya kuzaliwa ama birthday hii iwe muda wa kufikiria kuwa timu tena. Together you were stronger. I beg you, make una no vezo. I am a fan and wish you two the best, my brothers. Happy birthday to you, Peter P-Square and King Rudy. Hashtag stay easy and God bless the young Godfather. Kwa hiyo anachosema kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa wote wawili, King Rudy pamoja na Mr. P. Kwa hiyo anatamani sana kuona kwamba wanarejea pia kufanya kazi kama zamani. Na hii ni posti ambayo ilipata comments nyingi sana na wengi wakisupport hiki ambacho Van Vicker amekisema kwamba ni kweli kabisa, ni wazi hawa watu wanapendwa na Afrika nzima ilikuwa inawapenda, inawafurahia na hawaoni kama ni kitu kizuri kuendelea kuwa na uadui huu. Na ndio maana unaona hata Davido naye pia ameongea hivi, japo alichokiongea King Rudy amekicrush vibaya mno, lakini alichokuwa anamaanisha tu ni kwamba ingependeza kama ambacho alikuwa akijui ni kwamba kumbe hawa watu ambao walienda kusherehekea katika birthday ya mmoja pia walikwenda katika birthday ya mwingine. Kwa hiyo hapo labda hakuwa anajua tu ama hakuwa na hizo taarifa, lakini kwa Davido kuongea hivyo ndio maana akisema kwamba hiyo kitu inauma na kwamba ana hasira kuona kwamba hiki kinaendelea hivyo, na yeye anahisi nadhani kwamba wale ambao wanaendeleza kuwatenganisha hawa mapacha hivi pengine ndio wanaendeleza zaidi ugomvi huu. Anahisi kama wangetumika labda kuwaunganisha, lakini ishu hii ni nzito sana, iko ndani sana kiasi ambacho ni ngumu tu kwa watu wa kawaida, marafiki na ndugu wa hivyo kuweza kurekebisha hili. Nadhani kulikuwa kunahitajika kama angekuwepo wazazi wao, basi wao hiyo nguvu ndo wangekuwa nayo, lakini ndo hivyo hawapo. Kilichobaki labda ni wao wenyewe siku moja kuja kuamua kubury the hatchet, au sio, kumaliza ugomvi huu na wakarejea tena. Lakini kiukweli siku kundi la P-Square linarudi tena kufanya kazi pamoja, Nigeria patachimbika, sababu nguvu yao wakiwa wawili, hakuna msanii hata wakina Davido hata akina Wizkid wanaweza wakafikia power na influence kwa pamoja Peter na Paul wanayo, lakini mmoja mmoja kikweli hawako strong kihivyo. Ndio maana kuna methali ya Kiswahili inayosema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wakiwa pamoja hawa ni undisputed, yani huwezi washinda. Lakini kwa sasa japo kila mmoja anaendelea vizuri na muziki wake, hauwezi linganisha kama ambavyo wanafanya vizuri, lakini huwezi linganisha kama walivyokuwa pamoja kama P-Square.